Welcome to episode ingine moto sana. Hii inaitwa Men Hacks. Mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So kumbuka on the previous episode nilikuwa kuambia what to do to have a good relationship. Sawa? So kama hujawatch your episode, that was the previous episode. On this episode ya leo. And before that, kama unawatch hii video sahi na bado huja subscribe, please consider subscribing because each and every day I'm posting a new video for you. And also kumbuka kuniachia ka like anytime unabambika na video yangu, sawa? So on this episode ya leo naenda kukuambia how to tell a girl has daddy issues, sawa? So join me on this episode and let's go. So one of the ways unaweza jua dem ako na daddy issues ni ile point anytime anaongea about mwanaume, una realize by the way dem kuna venye anachukia wanaume, unaona? So probably budake alikuwa ule mse violent, alikuwa ule mse rude to her, alikuwa ule mse wa kumtusi. Can you imagine as a lady growing up kwa familia yenye budako hukutusi, ama familia yenye like budako hukupiga ama upiga familia ama upiga madhako, una get? So unapata like these people wana grow to hate men just because wana feel kuna venye budake hakuwa role model in the sense of like being a father figure, unajua? Another way to know that dem akona daddy issues ni ile point unaona udem hako very accommodative when it comes to conversations, unaona? Probably like anytime as long as wewe ni mwanaume, kuna venye hata ku accommodate in conversations just because ana feel unajaribu kumwambia nini, unaona? Na unaweza kuwa the most polite guy umemwendea, probably hata una story mob, una bring up to conversation, unaona udem kila time anajaribu kukushoot down, kukushoot down because probably she has daddy issues, unaona? So her accommodating you for a conversation inaweza kuwa very hard just because of perception yenye ako nayo about men just because of budake, una get? And you have to understand that one of the things inafanya kwa hivyo ni juu ya ile relationship alikuwa nayo ama hakuwa nayo na budake, una get? So depending on whether budake alikuwa present ama hakuwa present, ita depend sana venye atakuwa na accommodate machali anytime ina come ni conversations, una get? The other way also to know una realize dem ako na daddy issues ni dem anakuanga very angry. Yani umse ako angry for no reason, unaona? Amebeba hate fulani ama amebeba anger fulani just because probably kuna kitu budake aliwahi mfanyia, unaona? So because she has daddy issues, she will not be able to express her anger in the best way, ama hataweza kuikanyangia. So every time she's walking around unashindangwa tu dem ni anakuanga amejam kila time. So probably ni daddy issues. The other thing you'll notice also, madem wenye wanakuanga na daddy issues wanakuanga na very bad attitude towards relationship, unaona? Ni wale wasi wanaingianga kwa relationship and you'll hear them say, "Ai, kwani wewe unataka kunikalia? Kwani unadhani sijui nini nini?" Unaona? Especially anytime we kachali unajaribu like kuna venye tu uko juu yake ama kuna venye unajaribu kumuonesha, "Hey, by the way, me I'm the head of this house," kuna venye anakuoneshanga we bado, unaona? So huo ni dem amepitia daddy issues na no wonder ako so defensive anytime ana feel mwanaume anaanza kutake part fulani kwa maisha yake, you get? So in relationships atakuwa na the worst attitude. So especially because of this, unapatanga ama dem wanaonanga ni kama mwanaume ni oppressor. So anytime anafeel kuna venye umeanza ni kama umeanza kwenda juu yake, ama kuna venye anafeel ni kama kuna venye una take up authority yako as the head of the house kama mwanaume, kuna venye anaanza kubring out attitude fulani towards the relationship, you get? So the other way you can tell apart from dem akona daddy issues na probably dem mwenye hana daddy issues ni ati dem mwenye hana daddy issues kuna venye anakuanga very warm, anakuanga very open, kuna venye tu ame open up kwa machali anytime ako in a relationship, ama anytime tu anajiona na chali, kuna venye tu ana open up anytime ako dating scene, kuna venye tu ako comfortable around men. But for a girl with daddy issues, kuna venye kidogo ana holdingi back, it will take time for her. So probably kawe ni chali, just give her time and create environment ana feel kidogo anaweza anza ku open up pole pole. Another thing you'll notice with mademu ako na daddy issues, ani wale mademu watakufrustrate for no reason we kachali, unaona? Ni msi atamka kesho akwambia, "By the way, me I'm done with this." Ni msi atamka kesho na probably amko na shida yoyote, ni msi anaweza amka kesho acancel plans zenye probably mlikuwa nayo for that day, you get? So these are girls wenye watakufrustrate for no reason. So anytime una notice dem anakufrustrate, probably huo dem ako na daddy issues. Kitu ingine utanotice na mademu ako na daddy issues ni mademu wenye hawezi kuonesha ni kama kuna effort unaweka, unaona? Anakuonesha by the hiyo effort unaweka it's nothing, you get? So unapata weka chali manzi umejitolea, you are trying to do all these things to impress this girl, but naye anakuonesha bado, una get? And the reason for that ni juu ana feel akona so much expectation alikuwa na budake, like kuna vitu mob alitaka budake amfanyie, but budake hakuwa imfanyia. So anytime we kama mwanaume umeingia kwa life yake, it's not that anakuona kaa budake, but ana feel you as the male figure in her life at that particular point, kuna venye lazima atakufanyisha kazi ama lazima atakufanyisha ujinga so that upay for what probably budake hakuweza kufanya, unaona? So for the attention, for the time, hizo vitu zote zenye budake hakuweza kufanya anataka wewe ufanye, unaona?
So also the other side to this ni utapata also mademu wako na daddy issues ni mademu wanakuanga very vulnerable. Una get? Ni demu mwenye anaweza chezwa na chali yake na asione ama like asijue. Unaona, they are very like wako gullible sana anytime wanaingia into the dating scene, just because hawajui wanaume wanakuangaje. Unaona? So just because udem hajaikaa na father figure for that long, hata hawezi predict wanaume wanakuangaje. Probably hata hana mabro, so hata hawezi predict wanaume wana actingiaje, wana behavingiaje. Unaona? So such ladies watakuwa very vulnerable and very gullible anytime anaingia kwa dating scene, just because yeye hajuagi wanaume, hawezi wa predict, hajui wanaume wanakuangaje. On the other hand, unaweza pata, by the way, mademu wako na daddy issues are very loving. Just because probably budake hakuwa anampe hiyo love doesn't mean that hataweza kupe hiyo love kwa msee mwingine. Unaona? So ana compensate probably ile love angeonesha budake to you, and this comes after probably we ka chali pia umeanza kumuonesha love. Una get? So because they are craving that love, they are craving that love from a man, unapata even for her she's ready kujipeana. Unaona? And sometimes what will happen, unaweza pata that udem ameanza kukua clingy just because yani hiyo love imemjaa, imemjaa, imemjaa hadi sasa anataka kukuona kila time, anataka kuwa with you every time. So we kama mwanaume, I guess ni wewe udecide kama that's good for you ama not good for you. Another big trait utaona na mademu wako na daddy issues, wanapenda attention sana. Unaona? Na ni wale mademu watakwambia outrightly, "Mi nataka attention, hunipei attention, hunipei attention." So every time unakumbuka, every time udem anakuanga akiongea, anakuanga akitaja attention, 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 just because budake probably hakuwa impe hiyo attention. Unaona? Probably budake maybe hata kwa live hata anakuanga hapo but hamconsider. Una get? Hamconsider ni kaa ni mtoi wake ama ampe hiyo attention fulani. So every time ama dem wata seek attention from you ka chali yake. So the other thing could also be mademu wako na daddy issues hawapendi kufeel ni kama wanajipeana so much of themselves. Una get? So every time una feeling ni kama udem anakuanga akificha something from you, ni kama kuna vitu anakuanga akihold back, hakuambiangi. Unaona? And they always want to feel like, hataki kufeel ni kama mi ndo naeka more effort, like ye ka dem hataki kufeel like ye ni yeye anaeka more effort than wewe. So you'll notice anytime ana sense that ameanza kuput more effort than you, atatake a step back. Unaona? So atakunyamazia. So their form of kutake a step back, ataanza kukunyamazia. Unaona? Just because ana imagine that we ka chali, we ni unafaa kuneka like double the effort enye anakupea. As a guy, you need to understand dem akona daddy issues uni ule dem she'll always act like she doesn't want you, she doesn't love you, she doesn't like you, but deep down huo dem anakupenda mbaya. Una get? So there's always that ka back and forth. Anataka kuona kama uta act out, anataka kuona venye uta react. Probably budake alikuwa violent, so there's always that back and forth. Anajaribu kutest, umse ni violent, umse anaweza kuwa vulgar to me ama anaweza niongelesha vibaya. You get? So these are the type of girls who actually don't want to lose you but don't want to fight for you at the same time. Una get? So amekukufia mbaya, amekulike, manzi anakupenda nini nini, but udem she won't go the extra mile. You get? So actually ka chali usikuwe surprised udem probably mliachana just because ni alisema muachane, mliachana, and then mnakam kupatana like months later, anakwambia, "By this kwa nataka tuachane, I really didn't want sijui nini nini." And that will happen because udem hiyo time yenye mtakuwa apart atakuwa amerealize, by the way uchali alikuwa nani like, by the way uchali alikuwa na put in effort, ni mimi sikuwa nampe chance. Una get? So wanakujanga, I think, kuregret tu baadaye that aliacha mwanaume wa maana aende. So also ani wale mademu wanataka kufeel unawa love unconditionally, na unajua the only person in this life mwenye anaweza kulove unconditionally ni parent wako, ni mzazi wako. Una get? So ni kama anatakanga ufeel spot fulani enye like probably budake hakuwa anaweza kufeel hiyo spot ama hakuwa, unaona, hakuwa present. So one of the things utapata iki happen ukiwa kwa relationship na mtu kaa huyo, every other time anakulizanga, "Babe, unanipenda? Babe, unanipenda?" Just because anataka like umconfirmie kila time ajue ako secure that unampenda na mko pamoja. The other thing also could be, to some extent, kuna wale wana looking it down upon their mom. Unaona? Ana feeling like, we mbona huko hungeanza familia, mbona hungebaki kwa familia? Unaona? So I think wana feeling ni kama madhao ni yeye alipush away buda yao. Na get? And with that, we've come to the end of this episode. Join me on the next episode. Next episode nitakuwa kuambia what girls genuinely want from men. Sawa? So join me on that next episode, and kama kawaida.
Thanks.